Jazar TV.
Al-akh al-fadil wal ustadh al-kamil anauliza, kuna hikma gani ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad aliposema haitomuingiza mtu yoyote kati yenu peponi amali yake? Innahu lan yudkhila ahadakum aljannata amaluhu. Amalu ndiyo faili wa yudkhil, ila kwa rehma ya Mungu. Hadithi hii maana yake nini? Hikma yake kitaalamu unachokiuliza hapo kinaitwa ma yustafadu min alhadith. Ma yustafadu min alhadith, yani faida zilizomo kwenye hadithi hii. Ya kwanza, adamu ridha, adamu ridha wal qanaati bifili alkhairati, ni kukosa mtu kuacha kuridhika na kutosheka katika kufanya mema. Hadithi hii inatufundisha asiridhike mtu kwa alokwisha yafanya akasema mimi haya alhamdulillah tayari nimesalimika. Asifike mtu akatosheka kwa niloyafanya sasa basi, la, wakati wote ajione bado ni maskini katika radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utaona hadithi imesema wazi wazi, kuna mtu yoyote kwenye hii dunia ambaye kafanya kheri kupita Mtume Muhammad? Kuna mtu kamshinda kwa kheri? We humuoni yule bwana mmoja alomlaumu Mtume? Mtume aliletewa zawadi kutoka Yemen, na aliyezileta ni Saidina Ali bin Abi Talib. Akaleta matunda kwa Mtume zawadi. Mtume ile zawadi fakasamaha baina arba'a, akawagaia watu wanne tu, na palikuwa na watu wengi kama hivi, lakini zawadi ikawapa watu wanne. Na hawa wanne hakuwapa sawa, mmoja akamzidishia, mmoja akapewa kidogo, pia hawakulingana kupewa. Akainuka mtu mmoja miongoni mwa ambao hawakupewa, kashakasirika, ya Rasulullah ittaqillah, wewe bwana Mtume muogope Mungu. We binadamu asipopewa mchungu kweli anaweza akakutoa roho. We Mtume muogope Mungu bwana. Inna hadhihi alqismata lam yubtagha fiha wajhullah, ugawaji nilouona umeufanya hapa, ugawaji huu haikutakiwa radhi ya Mungu hapa. Hapa hukugawa kwa kutaka radhi ya Mungu. Mtume hapa muogope Mungu bwana. Unajua kwa nini? Kanyimwa, amenyimwa tu. Engepewa huyu asingesema haya maneno. Alikuweko pale mtu Saifullah al-Maslul, anaitwa Khalid bin al-Walid, kainuka na upanga mara moja. Zamani ilikuwa ni adabu hiyo, ukivunja adabu utazungumza na upanga, eh bwana. Akasimama Khalid, ya Rasulullah, man hadha? Man hadha alladhi yajtariu alayka bimithli hadha? Ndo nani huyu anathubutu kukwambia haya maneno? Ndo nani huyu? Ala adhribu unuka, hebu nipe ruhusa niondoe hii shingo. Hii shingo haifai kuishi. Shingo inayokuambia Mtume muogope Mungu haifai kuwepo duniani. Nataka ruhusa yako tu, mimi nimalize shughuli muda huu. Mtume akamwambia usimuue, la taktuluhu la'allahu an yakuna yusalli. Lakini Mtume alimwambia yule bwana, wailak, wa fi riwaya thaqilatka ummuk, wa hal hunaka man huwa atqa Allah minni, hivi unafikiri huko kuna mtu mwenye kumcha Mungu kuliko mimi? Awalastu ahaqqa ahli al-ardhi an yattaqi Allah, mimi sio ndio nilostahiki kumcha Mungu kuliko watu wote wa ardhini? Sio mimi? Mtume ndo mcha Mungu kuliko watu wote kwenye hii dunia, lakini anasema ye pepo atapata kwa huruma ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe usijitoshe na ulichokifanya, kwa sababu hadi leo huna kitu. Huna kitu kabisa, ulichonacho hakitoshi hata kukaribishwa tu kwenye uwanja wa pepo, sio kuingia ndani, hata pale sebleni hutakiwi kufika. Wewe utegemee rehma ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha ma yustafadu min alhadith.